Ajili ya maisha ya Wanaarusha, kila gari litakalotia timu hapa Arusha, iwe saa 4 usiku, saa 3, ni lazima lipigwe dawa likakae hayo masaa 4, afu baadaye asubuhi litabeba abiria, litaelekea na safari yake. Tusipofanya hivyo, maana yake tukubali maambukizi yaenee kwa urahisi. Tumesema hatutakubali maeneo mengine mpaka miji, yani mpaka huko mtaani wanapiga tu kwenye ardhi, pembezoni, kwenye miti. Sisi tumeanza na magari, na niombe utaratibu huu uendelee kwa kipindi hiki chote ambacho kuna hili janga au kuna huu ugonjwa wa CORONA. Kwa basi ikifika saa 5 litapigwa, ikifika saa 10 jioni itapigwa, itaenda kwenye hadi yake kwa ajili ya kuhakikisha kesho asubuhi linabeba abiria likiwa salama salmin, tuwahakikishie abiria wetu usalama. Lakini kwa wale wanaotoka nchi za nje, tusaidiane. Ukileta watu wa nje, kuwe kuna utaratibu maalum uliowekwa. Wasiliana na mamlaka hizi ili wakupe utaratibu. Utaepuka wale wahamiaji haramu, lakini pia wale wanaotoka kwenye nchi zilizoathirika, utaratibu umeshatoka, watawekwa kwenye zuio au karantini kwa kipindi cha siku 14. Kwa baada ya kusema hayo, mimi nawashukuru sana. Kwa wale ambao hatujai kuonana, mimi kwa majina naitwa Gabriel Fabian Daqarro, mkuu wa wilaya ya Arusha. Nipo
Tayari kwa ajili ya kutekeleza shughuli hii. Huu ni ushirika wa kweli kati ya wasafirishaji na sekta ya afya katika jiji la Arusha ambayo wewe unasimamia. Namshukuru Mheshimiwa Mkurugenzi kwa kuunga mkono, lakini wewe mwenyewe kwa kusimamia kuhakikisha ubia huu unakuwepo. Rai yangu kwa wana Arusha, maafisa usafirishaji wameonyesha njia ya ushirikiano wa mapambano dhidi ya CORONA, na wengine sasa tujitoe kushirikiana na serikali katika kupambana na CORONA. Lakini jambo la muhimu sana, tuondoe taharuki, tuondoe paniki. Ndiyo CORONA ipo, lakini tuache kutishana, tupeane elimu sahihi, tuchukue tahadhari, tuendelee kutimiza majukumu yetu. Haipashwi ituzuie kufanya majukumu yetu, lakini tuchukue tahadhari, kila mmoja kwenye eneo lake. Huo ndio ujumbe mkubwa. Tusiogope CORONA, lakini tuchukue nini? Tahadhari, na tushirikiane na serikali katika mapambano dhidi ya nini? Kila mmoja kwenye eneo lake.
Arusha. Lakini jambo la pili, naomba niwape ujumbe kwamba tuwasikilize wataalamu wa afya wanavyotuelekeza katika kupambana na huu ugonjwa. Yako maelekezo mengi mtaani, upo utani mwingi sana unafanyika mtaani, lakini tuwasikilize wataalamu wa afya kama ambavyo mganga mkuu ametueleza hapa. Tuwasikilize wataalamu wa afya jinsi wanavyotuelekeza, ndipo tutaweza kuondokana na kupunguza kusambaa kwa hili gonjwa ambalo lipo. Mheshimiwa mgeni rasmi, Mheshimiwa mkuu wa wilaya, nisipoteze muda sana.
Kuanzia janga hili lilipotangazwa, tulishawatangazia wamiliki wote kwamba ni lazima kila mmiliki ndani ya gari ahakikishe kondakta wake anakuwa na sanitizer. Swala la kujaza abiria kupita kiasi tumelikataza, sisi wenyewe haturuhusu, na pia tumeweka ndoo kwenye kila basi ambapo kila abiria anayepanda anakuwa ananawa. Na sasa kuweka msisitizo, tunapiga dawa ndani ya basi ili kuona kwamba unapokuwa nje na unapoingia ndani hakuna maambukizi.
Sana, kwa sababu nikisema sana pia haitasaidia.
Mbona nichelewesha? Halo.
Tunachoomba ni kuhakikishia kwamba wasafirishaji wote wakiongozwa na Kiboa, Taboa na viongozi wake, tuko na wewe sasa sambamba, pamoja na serikali, pamoja na viongozi wote wa mkoa kuendelea kupambana na hili janga la CORONA. Naomba maajenti wetu, madereva.
Mimi naitwa Isaya Danson Mlaki, ni dereva wa tunavyoona uendelevu wake serikali inapambana nalo kwa jitihada kubwa, na sisi kama madereva tumeziona jitihada na tutaziunga mkono jitihada za serikali kwa kuweza kufuata sheria na maelekezo tunayopewa.
Achana na sabuni nyingine.
Ukiziogea mara zikuwashe, hazina mapovu. Sasa nakupa hii mpya. Warembo wote na vijana watanashati wanatumia sabuni za Fahari Yetu Product. Ni sabuni bora na salama za kuogea, zinatengenezwa hapa hapa Tanzania, zinatengenezwa kwa mimea asili kabisa isiyokuwa na kemikali. Povu kama lote, ni kiboko ya bakteria wa ngozi, miwasho, mikunjo na makunyanzi ya ngozi, sahau kabisa. Mabaka, mba, ukurutu, madoa na chunusi, sahau kabisa. Fahari ndiyo kiboko yao. Ngozi yako itakuwa nadhifu, laini, nyororo na yenye mvuto daima. Tunazo sabuni za Fahari Manjano, Fahari Mgagani na Fahari Luxury. Nenda kwenye duka lolote la Mangi, usiulize sabuni bali uliza sabuni za Fahari, atakupa chap chap. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0785708012 au 0754525929. Sabuni za Fahari ni baba lao.
Ukinunua magazeti ya Champion na Sport Extra kila siku utaingia kwenye nafasi ya kujishindia gari mpya. Nunua magazeti ya Champion na Sport Extra.